Mwendelezo wa series mbalimbali zinazoendelea kurushwa katika chaneli hii. This time tuko na mama yake hapa na Alex pamoja na Batuli. Tunafahamu vizuri Batuli pamoja na Alex ni mtu na mdogo wake, mtu na dada yake, mtu na kaka yake hivyo. Na huyu mama yetu peke yake ndo mama wa hawa watu wawili. Na tunakumbuka vizuri kulikuwa kuna issue moja ambayo iliweza kutokea. Issue ilikuwa ni kati ya Alex, Batuli pamoja na wifi yake na Batuli ambaye anafahamika kwa jina la Latifa. Kulikuwa kuna ugomvi kadha kadha, Latifa akiwashutumu familia hii kama wameweza kumfanyia manyanga, wameweza kumfanyia uchawi, wamemchanganyia dawa katika ugonjwa wake. As we know kama aliumwa kwa muda mrefu zaidi. Na mara baada ya ugomvi ule kutokea kushindikana, basi tumeamua kuja hapa ili kuweza kulimaliza hili swala, tuweze kuzungumza na mama wa mtu hapa pamoja na wifi wa mtu, watupe ukweli. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya kwako?
Nzuri za huko mlikotoka.
Huko mama ni njema kabisa. Habari ya uzima kwanza.
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Okay, sawa.
Sijui nyie.
Pole na safari, maana tulikuja nyuma kidogo tukaambiwa umesafiri, haukuwepo. Kipindi ambacho kulikuwa kuna ugomvi katika nyumba yako. Nadhani ulisikia kwanza.
Ni kweli nilisafiri, nilienda kijijini kwetu Bagamoyo.
Ndio. Mm. Yes. Okay.
Nimerudi hapa nyumbani takriban leo na siku ya pili.
Mm. Yes.
Nikakutana na mwanangu huyu Batuli.
Mm. Mm.
Kuna habari amenipa ambazo za masikitiko na nimehuzunika, nimesikitika sana kweli, mwandishi wa habari.
Amekupa. Mm. Mm. Basi, pole sana. Batuli, habari ya asubuhi.
Mimi niko poa tu ndugu mwandishi.
Kwamba umempa mama habari zote zilizofanywa na Latifa au kuna machache ulibakiza kidogo?
Sijabakisha hata moja ndugu mwandishi. Nimemwelezea yote.
Yote kabisa.
Aloleta mkwewe hapa nimemwelezea.
Okay, sawa. Mama, siku ya ugomvi unatokea, mimi nilikuwa mmoja wapo, nilikuwepo hapa na nilifanikiwa kwa sababu tuliambiwa na Latifa, bwana twendeni huko, mimi nataka nikaweke mambo vizuri huko katika familia ya ukweni. Lakini tulipofika hapa tulichokikuta sicho, ilikuwa ni ugomvi, ugomvi mkubwa na kubwa kuliko mama. Sijui Batuli, mama na moyo nimwambie.
Moyo anao, mimi nilimuelezea moyo mbona kayapokea. Moyo anao vizuri.
Kwa hiyo mimi naweza nikaa nakumbushia tu.
Mkumbushie vizuri tu.
Mama, Batuli anakushutumu kwamba, not Batuli, Latifa anakushutumu kwamba wewe umemloga, kwamba ni mchawi umemloga na kuumwa kwake kote kunachangiwa na wewe.
Nashukuru.
Mm. Mm.
Mimi nimefika kweli, mwanangu amenisimulia kila kitu, wewe kama unayarudia.
Mm.
Ila nasikitika na ninahuzunika kama mzazi.
Ndio. Mm.
Yule binti wala sio kuja nyumbani kwangu wa kuchamba.
Ndio. Mm.
Sio kuchamba kabisa Latifa.
Mm.
Ila kweli kuna waja wezi wa fadhila.
Mm. Eh. Okay, sawa sawa.
Kuna waja wezi wa fadhila.
Uwezo wa fadhila, yes.
Yule mtoto mmoja hapo mwezi wa fadhila.
Eh.
Yule mtoto mwanangu ana muda karibu huu mwezi wa pili, wa tatu, tuende mpaka na wa nne.
Mm. Mm.
Alex hayupo mji huu.
Yes.
Huduma zake zote mie mchawi. Yaani nikimaanisha mie ndo ninayemhudumia yeye.
Mm.
Kula yake hela nitoe mie nimpe huyu bibi. Au Batuli hela ulikofikisha kwa ifi yako.
Mm.
Nafikisha kama ilivyo hela.
Mm.
Nikifika pale, jamani, hela nimepewa na mama hii.
Mm.
Hela inapokelewa, lakini inapokelewa, yani inapokelewa kama ipokelewi. Ukisema hata umepeleka chakula chaonekana chakula umekileka umekika madawa.
Mm.
Na mwenyewe ulimsikia kabisa mpaka akanifukuza kusema mimi hapa kuondoka kwangu mimi kutokwenda ndo kapata yeye unafuu.
Mm.
Ila mimi mama alikuwa anipa hela pale napeleka.
Okay, sawa sawa. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Jamani, hela hii hapa ya chakula ya mchana na jioni, chakula nikipeleka hicho hapo.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa?
Yes.
Kama ilivyo ninachopewa mimi napeleka.
Umesikia maneno ya mwandishi wa habari?
Nimesikia kabisa.
Umesikia kwa makini?
Kabisa.
Yule binti hospitali dawa nigaramie mimi.
Mm.
Yule binti kula yake pale nigaramie mimi.
Mm.
Mimi naenda, lakini sijiingizi ile moja kwa moja kwa sababu mimi naye tayari tuna dosari.
Mm. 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 Okay, sawa sawa.
Na yeye tayari kashanishumi mwanga kwa muda mrefu. Mimi mchawi.
Okay, sawa sawa. Mm.
Lakini waandishi wa habari, napenda kuongea kwamba mimi siujui mwekundu, siujui mweusi, siujui wa bluu, narudia tena.
Mm. Mm. Mm.
Hivi mimi ningekuwa mchawi, mimi na watoto wanne.
Mm.
Nikimtoa mume wake, nikimtoa Batuli, nikimtoa Mainda na Glory na watoto wanne.
Mm. Mm. Wanne.
Lakini siku zote kwenye usemi wa Kiafrika kwamba mchawi wa aina yoyote, cha kwanza lazima atoe mtoto wake, na hasa kile kitamu hasa kinachomuuma mwenyewe ambacho cha uchungu.
Mm. Yes. Mtoto wake, yes. Mm.
Pia uchungu wangu wote wapo.
Mm.
Baba huyo amefariki akiwaacha hao wadogo.
Kabisa.
Nimesomesha, nimelea mwenyewe mpaka hapo alipofikia.
Mm. Mm.
Latifa huko alikotoka, katoka na tabia zake tu za ajabu ajabu.
Mm.
Huwezi ukaingia kwenye mji wa watu ukawe wewe ndio wewe kila kitu. Hicho kitu hakipo.
Yeah. Kipo kwa.
Na huwezi ukakikubali. Mzazi wa aina yoyote, naongea hivi kila mtu ananisikia.
Mm.
Mimi ni mzazi.
Yes.
Anaponikosea Latifa inabidi niongee naye kama mtoto.
Mm.
Sasa yeye anataka sauti yangu mimi iwe chini, ya kwako iwe juu.
Iwe juu, yes.
Hicho kitu kwangu mimi habadani. Mtoto wa mwenzangu ni wa kwangu. Ila yeye kajisikia faraja kutoka nyumbani kwake kuja kuchamba, na alifanya vile akijua fika mimi sipo. Mbona siku zote mimi nipo ajaja?
Yes. Okay. Mm.
Kama yeye kweli ana magumu ya kuja kunipa mimi au kuitafuta suluhu, basi angemtafuta hata mtu mzima mmoja pembeni.
Mm. Mm. Yes.
Eh? Angemtafuta wazee wawili watatu. Kuna serikali zipo za mitaa, kuna mjumbe, basi angeenda kaniripoti.
Mm. Yupo.
Mwenzenu mama yangu mkwe yuko 1 2 3, ananiwangia, ananichawia.
Yeah.
Japo serikali inasema haijui uchawi, lakini kwenye kutafuta busara, hekima, kulitengeneza jambo, wangelisimamia.
Yes. Angeenda, yes. Mm.
Tukajua mbivu na mbichi, ukweli uko wapi.
Na mbichi. Mm.
Lakini yeye kila anakopita, mama mkwe mchawi, mama mkwe uchawi wangu nini? Uchawi wangu kumsaidia? Eh? Mbona hakuna hata ndugu yake mmoja aliyetoka huko kwao akaja pale akampa msaada zaidi ya yule aliyokaa pale kumpikia, lakini huduma inatoka kwangu.
Mm. Mm. Kwako. Mm. Mm.
Kwa nini anakuwa mwizi wa fadhila? Haya ndio malipo leo ananilipa ya kunipita kuninadi mimi kila kona, mchawi mchawi mchawi, nanuka kote mchachawi, kila mtu ananishumu mimi mchawi.
I see.
Mimi kiukweli, waandishi wa habari, sio mchawi na wala yule mtoto sina ubaya naye. Na ndio maana nilisema sikutaka kujiingiza sana kumshika bega hospitali kwenda naye huku, hapana, namtumia mwanangu sawa.
Mm. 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 Yes.
Lakini huyu kumbe mlisi wangu wa wanga
Maana ndo alivyosema kule.
huyu, naambiwa ndo nimtumia kumpa vitu kwenye vyakula, kumpa kama chochote kibaya, mapaka yose kitu gani huyu. Kwa hiyo huyu ndo mlisi wangu. Basi huyu sio mlisi wa wanga. Latifa naongea na waandishi wa habari, mkamwambia au akisikia, mchawi wa kwanza mumewe, ambaye pia mwanangu, ile pia damu yangu.
Mm. Ume.
Sasa yeye anawezaje kuishi kwenye familia ya uchawi? Kwa nini aondoki? Kwani simwambie Alex ampe talaka?
Yeah.
Mbona kwa alikotoka kapewa talaka?
Yes.
Na kwa mwanangu pia aombe talaka aondoke. Kwa sababu kama mimi mchawi, ina maana kila nilichokizaa kizazi changu kichawi.
Yeah, yes.
Kwa hiyo hata Alex sio huyo tu amwone mchawi Batuli, hata Alex basi mchawi.
Mm.
Sasa mimi waandishi habari sina mengi na wala sitaki kuongea sana, ila narudia tena, kuna katika maisha kuna mambo mengi, kuna changamoto nyingi, na siku zote kinachokuumiza ni kizazi.
Mm. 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 Mm.